Protect yourself all time. Obey my command all time. Any question? If no question, touch gloves. I wish you a good fight.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Now again tupo ndani ya ukumbi wa AICC Vitasa kwa siku hii ya leo tukiwa tunaendelea kuangalia kile ambacho kimetuweka hapa. Aidan Mkandawile alianza hivi hivi dhidi ya Tony Rashid, na sifa moja ya mabondia wa Malawi ni usugu.
No.
Hilo kaa ukilikumbuka. Wanaweza asiwe na formula nyingi. Ukipigana kutaka kupigana lazima upate madhara.
Yes, na wengi hawako technical. Sio mabondia ambao wana technique nyingi sana za upiganaji, na hata ukimwangalia Yamikani Mkandawile mpaka sasa hivi kwenye hizi sekunde chache unaona kabisa skill set yake haionekani kuwa na vitu vya kutisha sana pengine kumshinda mpinzani wake. Ukiangalia punching yake anavyo punching ngumi zake pia bado unaona sio kwa usahihi ule ambao pengine ulitarajia kuona akifanya.
Zinarusha, anarusha makotakota. Jamal Kunoga inabidi awe na umakini wa hali ya juu kwa sababu kama gadi yake itakuwa inaondoka, hizi kotakota huwa zina madhara makubwa sana. So far umeweza kuangalia toka ameingia humu ndani, bado Amadi hajatafuta hata eneo lingine lolote la mwili kutokana na staili ya inaitwa ovyo ovyo style ambayo anakuja nayo Mkandawile, kwamba wewe unaweza ukanipiga lakini mimi ninapokuja ni hivyo hivyo. Haya, Furahisha amemweka kwenye kona pale, anapiga ngumi nzuri sana. Hii shughuli Furahisha
Na ukiangalia Mkandawile ni kama amechagua kuja kupigana, yani kufanya vurugu, kumuondolea utulivu
kabisa, asipange kabisa,
yes, kumuondolea utulivu Jamal Kunoga ambaye yeye huwa anapenda kufanya boxing, yani to box.
ndio
Lakini ukiangalia hapa muda mwingi Yamikani amekuwa hampi hiyo nafasi ya kufanya boxing. Akiingia kama hivi kwenye range ya kupigana ama kwenye boxing zone, amekuwa akiingia na ngumi nyingi mfululizo, kwa hiyo inamuondolea utulivu Jamal Kunoga.
huyo anarusha tu ngumi. Na hii pia kama unakumbuka Enoch Phiri anapiga na staili hiyo hiyo kwamba analeta kushoto kulia, yani wewe usipange. Haya, tuone Kunoga atatunogesha vipi na atapanga vipi staili yake ya kuweza kuhimili hizi vurugu au staili ambayo amekuja nayo Mkandawile. Na bila jua kwamba leo hii wako watu wengi huku. Kuna mzee mmoja ambaye huwa anapenda ngumi, na kwa bahati nzuri sana kaja Christmas kuwiji huku. Kama unamfahamu Karigo vizuri.
Karigo, naam.
Karigo yuko na alisema yeye ahudhurii ngumi, lakini leo atakuja kuangalia Mfaume Mfaume.
Ya, ni event kubwa ya boxing ambayo inafanyika ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ni dhambi kukosa aidha kuhudhuria hapa au kutazama kupitia Azam TV.
Na hiyo round inakuisha. Nikukumbushe pia Aidan, hiyo imekamilika. Umezungumza aina ya upiganaji wa Mkandawile, lakini Kunoga umeweza kuzungumzia kile ambacho amekifanya, lakini tukiangalia kama bondia matendo na kile ambacho kipo mpaka raundi hii
Nafikiri ni ukiangalia style ya upiganaji ya Yamikani, no, Jamali akiwa mtulivu na kuanza kucheza naye kwenye angles, yani asiwe anapigana naye akiwa amesimama naye, amesimama mbele yake hivi, yani kushoto kulia, kushoto kulia, itampa wakati mgumu sana nani Yamikani Mkandawile, yeah.
Mkandawile. Haya, anakwenda Yamikani kama ambapo amesema Aidan, mikono yenyewe hajaweka gadi, amefungua kweli kweli. Kunoga ni nini ambacho anacho kichwani? Anamwambia kwamba na amekuwa sharp Kunoga kwa sababu ya kukumbatiwa.
Na anachopaswa kufanya Jamal kuachana na mchezo ambao Yamikani amemletea.
Mkandawile ni kujaribu kumtafutia nafasi nzuri kabisa, anapeleka ngumi Yamikani, yeye anasukuma tu ngumi
Yes. Simona ana place, anapo place, ana move kwenye, ana move akiwa anamfuata hivi.
yeah.
Kwa hiyo Jamali yeye ni simple tu, acheze naye yani kwenye angles, yani kushoto kulia, yes, kushoto kulia anapiga, kushoto kulia anapiga, yani asipigane naye akiwa amesimama hivi, itampa wakati mgumu.
Asogee. Haya, tuone jab inatembea namna gani. Mkandawile anakwenda, Kunoga anamwangalia afanye nini ili aweze kumaliza kile ambacho kipo. Na Jamal ukimwangalia kwa ukaribu kabisa unagundua kwamba kuna kitu ameambiwa, lakini ameshindwa kukifanyia kazi mpaka dakika hii kutokana na jinsi ambavyo Mkandawile amekuwa akiingia. Na Mkandawile kila akitumia hizo nguvu anakata pumzi, alafu anatulia, anazirudisha, anakuja tena. Huyu sasa kakutana naye.
Simuona hata anapojaribu kuingia ndani, anaingia huku mikono ikiwa bado kwenye guard. Kwa hiyo ni nafasi na ni fursa kwa Jamal kupangilia punches zake, kwa sababu hakuna jab ambayo inamdisturb, hakuna right ambayo inamdisturb. Kwa hiyo ni yeye kutuliza tu akili. Akiwa na move kama hivi, yes, anamcounter then anatoka.
Na amekaa safi sana.
Naam, anamcounter anatoka.
Nimeona amepiga counter kama ulivyosema, na nikupe hongera tu kwa kuambia safi sana, umefuata tathmini ambayo inatuonyesha.
Naam. Naam.
Lakini ukimwangalia Mkandawile naye hiki anachokifanya ina maana ni kitu ambacho amekizoea
Naam.
na anajua kwamba ni bondia wa namna gani anapigana naye ili asimruhusu akaende kwa.
Yani haya ni maisha yake, yani maisha ambayo amezoea kuyafanya. Lakini kwa Jamal mimi ninavyomfahamu ni bondia ambaye anapenda kubox. Sasa moja kati ya mambo ambayo naona Yamikani aliyaona kwa Jamal, huyu ni bondia ambaye anapenda space, tufanye boxing. Kwa hiyo leo hii nimuondolee utulivu, nimlazimisha muda mwingi, na ndicho ambacho naona anakifanya hapa. Amekuwa ampi space, akiingia anaingia kwa vurugu, anaingia kwa punches nyingi ambazo zinamfanya Jamal kupangilia vyema punches zake.
Haya, shughuli bado, na ukiweza kuangalia kile ambacho kinaendelea ulingoni, kuna wakati kinakupa taswira kwamba tunamaliza, alafu kuna wakati kinakwambia bado tunarudi tena. Jamal, naam, round imekamilika. Naam, nadhani Jamal sasa atakuwa anasogea pembeni na kupiga ngumi zake kama kocha ameweza kuona kile ambacho kinatakiwa, lakini jab yake pia inatakiwa isilale ili kutokuja kumleta kwa vile anavyokuja. Ni kama vile anamwambia mimi nataka tucheze kwenye kipengele hiki tu. Mkandawile yeye anasogea, footwork yake nzuri kabisa. Jamal anatoka katika eneo ambalo Mkandawile amepeleka, anapeleka jab. Mkandawile anakwenda, Jamal jab yake imelala akiwa anafanya timing. Humu sasa tunaangalia kingine, manake kama sumo hivi inaendelea hapo juu.
Naam.
Bado shughuli ni ya moto. Hey, tumepigwa kutakota pale, limepita. Unaweza ukasema kama mtoto amelala basi anaweza kadhani kawekewa feni. Anasukuma ngumi nzuri sana pale. Ngumi imekubali, lakini umaliziaji wake uko wapi? Anachukulia pumzi pale Mkandawile, na refa ameliona ile, anaambia hapana, nataka mpigane. Angalia jinsi Jamali anavyomwangalia Mkandawile, yani kwamba huyu jamaa vipi? Ameimili ile. Na hii gadi hii sijui ni ya wapi, lakini anabadilisha style, mara gloves zimebanwa zote mbili, amerudi kwa nguvu pale, jaribu kupeleka hapa kati ile inakataa, anapeleka hapa kati nyingine, Mkandawile anasogea, Jamal
Yani kwenye muda kama huu ambao Yamikani anakuwa amefanikiwa kuingia ndani, ndo nafasi nzuri kwa Jamal kuanza kupiga body punches, kuanza kumnyong'onyeza kidogo na kumfanya apunguze hiyo pressing ambayo anaifanya. Otherwise bado ataendelea kumsumbua.
peleka ngumi, mikono yote ikiwa imeachia, bado takriban dakika nzima kabla mambo haya hayajabadilika. Ni kati ile ambayo sijajua imetokana na nini.
Naam, amepata cut juu ya jicho, ingawa bado hatujaona vyema ilikuwa ni cut ambayo yalikuwa ni matokeo ya clean punch au ilikuwa ni accidental headbutt, kwa maana kugongana vichwa kwa bahati mbaya, lakini mpaka sasa hivi bado nafikiri replay itatuonesha hapa na kutuonesha tuona ilikuwa ni cut ambayo ni matokeo ya ngumi harari ama ni mgongano wa vichwa wa bahati mbaya.
Yeah. Big Funza atafanya kazi yake hapa tuweze kuona kwa umakini kabisa kugongana kwa vichwa. Naam, lakini so far ukiweza kuangalia Jamal ni kama vile alikuwa amejua sasa tusishikane, nisogee upande mmoja au nisogee upande mwingine ili niweze kuhesabu ngumi zangu, lakini bado Mkandawile alikuwa katika mzunguko wake ule ule, na kiutaalamu kabisa tunasema kwamba cut ikiwa juu na damu inadondokea kwenye jicho ndio hatari zaidi kuliko ile ambayo iko chini ya jicho ikaenda chini bila kugusa jicho.
Naam, ni hatari kwa sababu damu ikiwa inavuja kudondokea jichoni inakwenda kuathiri maono ya bondia. Na boxing sheria ziko wazi, ili fight ifanyike lazima bondia awe na maono ya macho yake yote mawili. Kwa kama jicho moja alioni, tafsiri yake ni kwamba mwamuzi anayo mamlaka Ya ku cancel fight.
Haya, amerudi wakati tukisubiri kupata hilo eneo pia, lakini kati yake iko katika jicho la kushoto juu. Sasa umakini uko wapi? Wakati mwingine unaweza ukatamani kupiga eneo lile na ukawa hauna umakini katika eneo lingine ukajikuta unadondoka, lakini tukiangalia kwa undani kabisa unaweza ukaona Jamal Kunoga anatafuta eneo lile la msingi kabisa ili aweze kumaliza pambano. Anasukuma ngumi kama tatu tena pale, nyingine inakaa Mkandawile ndo anachotaka hicho.
Naam.
Ingawa akapigwa ngumi mbili za haraka haraka, lakini yeye bado ndo anayekuja, utafikiri yeye ndo anayepiga ngumi. Mkandawile
Naam, na anaonekana kuwa ni mzuri kwenye kuchukua punches.
kabisa.
Anachukua punches. Nakumbuka hata ile knockout yake na Tony Rashid ilikuwa ni matokeo ya body punches, nakumbuka kama niko sawa.
Ilikuwa ni body punch. Ngumi iliingia vizuri sana kwenye body punch.
Ilikuwa, yes, ilikuwa ni body punches.
Na nadhani Jamal Kunoga na timu yake hawakufanya utafiti wa kutosha.
Naam.
Sasa kuna kati upande mbili sasa.
Ana cut mbili.
Kulikuwa kuna kati upande wa kushoto, sasa kuna kati upande wa kulia.
Kati upande wa kulia. Ama nafikiri ni waligongana vichwa, yes.
Na Jamali naye amepata kati. Waligongana hapa.
Waligongana vichwa. Nadhani hapa, yes, hapa ndiko ambako naam.
Nadhani hapa yeah, kwa sababu kila mmoja ana kati.
Naam. Naam, waligongana vichwa kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo mmoja kushoto, mmoja kulia.
Naam.
Shughuli ni ya moto kweli kweli. Nani atatumia madhaifu ya mwenzake? Hayo tutayaona, lakini so far mabondia wote wawili huko pembeni, tofauti na ya mpinzani wake Mkandawile ambaye yeye anakata maeneo yote mawili.
Ana cuts zote mbili. Kwa hiyo bila shaka hata ule ujasiri wake, yani kwa kiasi fulani kuna kitu kitapungua, yani atakuwa anawekeza zaidi kwenye kulinda cuts zake zisiongezeke zaidi, kitu ambacho
Lakini haya yote Aidan, ni matokeo ya staili yake ya kupigana, kwa sababu akimkosa mpinzani wake ni lazima aende akagongane vichwa.
na ni kwa sababu pia stance ambazo anacheza Jamal ni southpaw, Yamikani ni orthodox. Sasa kwenye matchup ya southpaw na orthodox, kwa sababu ya zile angles, mara nyingi huwa ajali kama hizi zinakuwa ni kawaida sana. Ndio maana mara nyingi hata marefa wale ambao wana uzoefu huwa wanawaambia mabondia vyumbani kabisa, kama matchup kama hii ambayo ni southpaw na orthodox, wanawakumbusha wewe ni southpaw, wewe ni orthodox, hakikisheni muda mwingi mnaangalia vichwa vyenu, kwa sababu ya zile angles inakuwa ni rahisi kuweza kugongana. Kwa hiyo huwa ni kawaida sana kwenye matchup kama hizi za southpaw dhidi ya orthodox.
Anasukuma tu ngumi moja kwa moja, lakini umeona Jamal kila anavyoenda na jab anafanikiwa kumpata, lakini kila anavyolaza mikono yake na kuweka guard, mpinzani wake anakuja kama mbogo aliyejeruhiwa ili aweze kusukuma ngumi zake mbili tatu. Anapeleka ngumi nyingine pale, anasukuma. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Unaona kama kitu kinamalizika, lakini ndio kwanza unaona shughuli tena inaanzia pale ilipomalizika.
Na bahati mbaya kwa Jamal ameamua kuwa mtumwa wa Yamikani, yaani ameendelea kumfuata Yamikani kwenye mchezo wake huu wa kupigana vurugu kama hizi, kitu ambacho bado kinaendelea kumpa nafasi ama kumpa faida ama kumfanya Yamikani aendelee kuyaishi maisha yake yale yale ya siku zote.
Haya, kaongeza na mbwembwe sasa Yamikani baada ya kuona kuna kile ambacho kimejitokeza hapo, na kiukweli kabisa shughuli bado ni ya moto, shughuli bado ni ya moto. Watu wakiwa wanatarajia kwamba hii shughuli iishe sasa hivi, lakini bado kuna tofauti ambao unauona, damu zimetapakaa.
Naam, nimeona combination akianzia chini downstairs kwenye tumbo, amepanda juu pia, na ndicho ambacho anatakiwa kufanya akiwa anapiga combination kama hizo, aanzie chini kwenye tumbo la Yamikani ambalo muda mwingi limekuwa halijawa covered sawa sawa.
Sawa sawa kabisa. Refa kidogo imkute. Ulingo unatikisika. Nani atafanya nini kumaliza? Hayo ni matokeo. Anapeleka ngumi, bado yupo. Zimekubali pale kwake, lakini bado anaendelea kwenda kukumbatia. Haya, round imeisha, round ya 4, tunaenda round ya 5, na kiukweli Aidan pembeni.
Na imekuwa ni ngumu kuweza kuchora huo mstari kwa sababu ya namna ambavyo Ni kama wote wameamua kufanya kitu kile kile ambacho mmoja ameamua kukiinitiate ambaye ni Yamikani. Yamikani huwa anapenda vurugu kama hizi. Sasa kuna muda unaona Jamal anaamua kubox, baada hapo anaacha.
Shughuli ndefu sana. Manake anatoka Kunoga, Ndonga ataingia baada ya hapa.
Naam, Tyson Wabongo.
Tyson Wabongo. Haya, mikono inazunguka. Piga jab, anapeleka ngumi pale, anasukuma, anatoka vizuri kabisa. Anarudi tena ndani. Jab, jab, anasukuma ngumi nyingine. Bado anazunguka. Kaingia ndani pale. Oh! Oh! Oh, what a timing! What a punch! What a fantastic timing, bro. Ile ilikuwa ni timing ambayo imeenda katika eneo lake, na atakuja kama mbogo au atatulia. Nini ambacho kinafuata? Je, anapata akili yake? Atarudi vile vile? Na napenda utulivu ambao ameuonyesha Jamal, kwa sababu aliondoka katika eneo. Ni shughuli ya moto kweli kweli. Bado anajisearch nini kimetokea. Amemwacha muda mrefu sana. Amemwacha muda mrefu.
Body punch nzuri.
Body punch nzuri sana. Imeingia nyingine tena ngumi hiyo. Bado anamtafuta. Kocha anamwambia achana naye, tuliza.
Na nilikuwa naangalia seconds wa Jamal, unamwambia Jamal tulia. Tulia.
Bado anakuja Mkandawile. Kapata nyingine tena, amepata nyingine tena, pata nyingine tena. Jamal ni mjanja. Refa ana kazi. Refa anamwambia usirudie tena hicho ulichokifanya. Ametapakaa damu. Sasa ameingia kwenye mapambano, sio kwenye akili zaidi, bali ameingia katika kutaka kumaliza ili pambano kwa staili ya kipekee. Kwenye kona Jamal anamhesabia, anamwangalia, bado shughuli haijakaa sawa sawa. 10 second hapa kabla hatujamaliza round hii. Kwenye kona anakwenda tena, anakutana nayo nyingine. Ndio shughuli iliyobakia, anakula pumzi yake round.
Pia hizo counter yake, na tukashuhudia moja kati ya ilikuwa ni left hook hii ndio ambayo ilimpeleka Yamikani chini kwenye canvas
Kocha, hapa
na kumpa kazi mwamuzi kuweza kucount.
Yes, lakini tunapoangalia round inayofuata inawezekana ya sita, inawezekana utofauti gani?
Hakuwa na mabadiliko kwa upande wa Jamal. Kuna muda alikuwa ana switch, kwa maana anaachana na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa maana kuiga mabadilishano ya punches ambayo mpinzani wake amekuwa akiyafanya na kuanza kubox, kuanza kupiga na kutoka, kitu ambacho kuna muda akawa anufaika, lakini kwa baadhi ya nyakati akawa anaachana hiyo style, na ndio muda ambao unaona Yamikani amekuwa akinufaika kwa sababu yeye anapenda kucheza dhidi ya mabondia ambao wanapigana kama yeye.
Aende vile ambavyo yeye anataka. Naam, kwa mliopo nyumbani ni kwamba bado ana Mkandawile toka ameingia style yake amekuwa akiitumia vile vile, lakini furahisha amepata moment nzuri katika pambano hili, kitu ambacho kinamfanya Mkandawile azidi kuongeza spidi kwa sababu ana uhakika kile ambacho kimejitokeza katika muda huu, akijaweza kumfurahisha mpinzani wake, yeye akiwa amedondoka chini, ina maana mpinzani wake amehesabu pointi, amepata pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo ni lazima na yeye atafute kumdondosha ili aweze kusogea.
Naam, kwa sababu kila knockdown huwa ina deduct au inapunguza pointi moja kwenye kadi za majaji.
Imekuwa ni vichekesho. Kona ya Mkandawile umeiangalia?
Unaona sasa hivi kuna kitu kimebadilika kwa upande wa Jamal. Amekuwa akimove zaidi, Ana avoid ama anakwepa yale mazingira ya kushindana na Yamikani, na umeona anatembea sana na kumweka mbali mpinzani wake Yamikani ambaye
Naam, Amadi furahisha Jamal Kunoga amezidi kuongeza ufundi kidogo kutokana na aina ya bondia anayepigana naye, kama ambavyo Adan ametoa comment hapa muda huu, lakini ana faida ya kumknock down mpinzani wake, na bado pia ukihesabu katika raundi nyingine amekuwa na faida ya kuhesabu point nyingi, kwa hiyo bado kulinda, na hiki ndio kinazidi kumfanya Mkandawile aamue lolote liwalo na liwe
Na taratibu unaweza kuona Mkandawile anaanza kupata shida kwa sababu tayari Jamal anaanza kumpa maisha mengine tofauti na maisha yake yeye ya kushindana kupigana. Sasa muda mwingi amekuwa akitembea sana na hivyo kumpa wakati mgumu Yamikani kuanza kumtafuta na kumtegea mitego Jamal Kunoga.
akitembea. Haya, na kweli ambacho akikaa katika eneo moja faida kubwa inakuwa kwa Mkandawile, lakini kila anaposogea Kunoga amekuwa na faida, na kama sipoangalia Mkandawile hii style anayoenda nayo inaweza ikamfanya akutane na yale ambayo yalimkuta kwa Tony Rashid.
Naam.
Kona imerudi juu, anazidi ampiga ngumi, anaenda anamkumbatia, anapiga ngumi, anaenda anakumbatia.
Unaona ana move sana sasa hivi kwenye round muda mwingi Jamal amekuwa akimove, akitembea sana kwenye ring na kumweka mbali kwa sababu tayari ile knockdown ndio ambayo ilikuwa ni kama imemwaminisha sasa pengine yuko mbali kwenye scorecards, na round ya mwisho muda mwingi akawa anatembea sana kujaribu kutunza kile ambacho tayari yuko nacho kwenye kadi za majaji. Kujaribu kubox. So kuna muda nilikuwa naangalia seconds wa Jamal walikuwa wanamwambia tulia, tulia, ni kamba, mweke mbali, tulia, mweke mbali. Kwa hiyo ina maana pengine plan yao ya fight ilikuwa ni hiyo, kuendelea kwenda kubox, lakini kwa bahati mbaya Jamal yeye akawa anaingia kwenye huo mtego wa mpinzani wake wa kujaribu ku exchange punches.
We do have the results of the bout that just ended, the fourth bout of the night. And the results from the judges are as follows. Judge number 1 has scored 60 to 53. Judge number 2 has scored 59 to 54. Judge number 3 scored 60 to 53. In that case, this is a unanimous decision. And the winner, coming from the red corner, Jamal Kunoga.